Hapa ni uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, mahala ambapo palitumika kumwaga RB Maestro Super Left Footer Magician Rally Bwalya, na leo ni mahala ambapo panatumika kwa ajili ya kumwaga Serge Pascal Wawa, mzee wa pasi ndefu, beki ambaye muonekano wake tu ule mzuzu, namna anavyokaza sura inaweza kuwa ni miongoni mwa silaha adhimu za kuwatisha pengine washambuliaji. Na yeye pia leo anaagwa hapa, ama ni mchezo wake wa mwisho kuitumikia Simba, na Mtibwa Sugar ndiyo timu ambayo itatumika hapa katika mchezo mwingine wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara. Mimi ni mwamuzi wa kati, naitwa Oscar Nixon Nkembo, nyuma ya kamera ni Gervas John, na hii ni Mpenja TV. Nimekutana na Sports Lady, moja kati ya wachambuzi bora kabisa wa soka, ni mwanadada Lilian Mukulu. Nitazungumza naye, anahudumu pale TVE pamoja na EFM. Nitazungumza naye mawili matatu hapa kuelekea kwenye mechi yenyewe hii, lakini kwanza tukianza kumtazama Wawa mwenyewe. Lili, habari yako?
Nzuri za wewe.
Uko vizuri?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Unadhani ni memory ipi ambayo wewe iko kichwani kwako kumuhusu Serge Pascal Wawa ambaye mechi ya leo anaagwa rasmi ndani ya Simba?
Memory ya kwanza namkumbuka wakati yupo katika viunga vya Azam FC. Huyu ni mchezaji ambaye ni mwandamizi wa Azam FC. Hata katika ule ubingwa atakumbukwa sana, na kikubwa kabisa ni matokeo ambayo Simba amekuwa nayo katika misimu minne mfululizo kuweza kuisaidia Simba mpaka kufika katika hatua kutwaa taji ya Ligi Kuu Tanzania Bara mara 4 mfululizo, akiweza kuwasaidia kuchukua ubingwa wa FA mara 2 mfululizo, na pia bila kusahau mashindano ya kimataifa. Amekuwa moja ya mabeki ambao wameweza kuhudumu katika kikosi cha Simba kwa muda mrefu sana.
Na unadhani kwa kipindi ambacho Wawa amehudumu Simba alikuwa bado ana kitu cha kuisaidia Simba, au unadhani kwa hapa inatosha, pengine kwa matamanio alionayo anahitaji kuwa na defender ambaye pengine quality yake itakuwa juu zaidi ya wao?
Kwa hapa tunasema inatosha kwa sababu ukiangalia hata namba yake katika kikosi cha kwanza ilikuwa ishapotea. Mimi wao napenda kumuita Arturo Vidal wa Tanzania, yani Arturo Vidal wa Simba, kutokana na aina ya unyoaji wake na pia hata the way anavyoji possession. Ukiangalia huyu ni beki ambaye Simba kwanza watakosa kitu kimoja. Ni moja ya beki ambaye ni mzuri katika mipira mirefu, kwenye kuanzisha mashambulizi amekuwa faida kubwa sana ya Simba. Hata katika mchezo wa juzi tumemuona hapa katika mchezo ambao ulikuwa kumwaga Rally Bwalya, aliweza kupiga mpira mrefu ambao ulizaa goli la kwanza. Huyu ni beki ambaye hiyo ni kitu ambacho wataendelea kukumbuka. Though kuondoka kwa Pascal Wawa ni shida kwa Simba. Yaani wana kazi kubwa sana kuweza kumtafuta mbadala ambaye ataenda kuvaa viatu vya Pascal Wawa kama alivyokuwa Pascal Wawa, na hiyo ni kazi kubwa sana kwa sababu mara nyingi kupata beki ambaye anaweza akakupa kitu ambacho unakitaka lazima utapambana, utahangaika. Though all in all, naweza kusema kwamba tunamshukuru kwa memory aliyoiacha Tanzania, ataendelea kukumbuka. Kama atabaki Tanzania itakuwa ni furaha kubwa kwa Watanzania wote.
Ni mechi ya NBC Premier League, mnyama amejihakikishia nafasi ya pili, anacheza dhidi ya Mtibwa. Unadhani ni mechi ambayo mnyama ataendelea kupata matokeo au unatarajia kuona kitu cha tofauti leo?
Mara zote Mtibwa na Simba wanapokutana mechi si nyepesi. Tukumbuke hii ni mechi ya kisasi. Katika raundi ya kwanza Mtibwa aliweza kutoka sare na Simba wakiwa kwao na Mungu Turiani. Tunakumbuka mchezo wenyewe ulivyokuwa. Huu ni moja ya mchezo ambao unaweza kusema kwamba uliharibu dira ya Simba ya msimu huu, uliharibu mipango mikubwa ya Simba ya msimu huu. Kwa hiyo kwangu mimi nachoweza kusema haitakuwa mechi nyepesi kwa Simba, kwa sababu ukiangalia Mtibwa wako katika nafasi mbaya, wapo katika nafasi ambayo kama katika michezo ambayo imebaki si michezo mingi, na sasa nafasi ambayo wapo, though itakuwa ni mechi nzuri sana kuitazama.
Shukrani Lili.
Asante. Mpaka nikaona.
Mukulu, mchambuzi wa soka nchini Tanzania, tumezungumza naye mambo mengi kuelekea mechi ya leo ambayo inapigwa hapa Benjamin Mkapa. Mimi ni mwamuzi wakati naitwa Oscar Nixon. Karibu, hakikisha unakaa karibu na Mpenja TV. Tutakuletea zote kubwa ambazo zinajitokeza kutokea hapa. Ni siku kubwa kwa Serge Pascal Wawa, mchezaji ambaye ana historia kubwa kabisa ndani ya kikosi cha Simba Sports. Ni siku kubwa kwa wanasimba kama ambavyo amesema meneja wa habari na mawasiliano Ahmed Ali kwamba ni siku ambayo Simba wanacheza mchezo wao wa mwisho msimu huu wa ligi kuu katika uwanja huu hapa Estadio de Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Mpenja TV inapewa nguvu kubwa na K4S Security, mabingwa masuala ya ulinzi. Ukihitaji ulinzi binafsi kwa maana ya bodyguard ama kwa ajili ya kampuni, waone na wanapatikana Instagram kama K4S Security, na ukihitaji vile vile kuweza kusafirisha mzigo wako kutokea China na kuja Tanzania, basi Mapembe Lokago ndio jibu lako. Hawa ni miamba kweli kweli.
Na wanakusafirishia mizigo kutoka China kuja Tanzania kwa uhakika na usalama wa hali ya juu zaidi. Tunao vile vile Josen Traders, hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi kama vile nondo, misumari, mabati, tiles, malumalu Mbeya wanaita huko. Na kwa hivyo hilo pia linakuwa ni jambo la maana. Ukihitaji kuweza kupata vifaa vya ujenzi, basi waone Josen Traders ambao wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Kizuri kutoka kwao ni kwamba wanatoa nafasi kwa mteja kuwekeza kidogo kidogo. Ndani ya miezi mitatu ukishakamilisha mpango mzima, basi wanakuwekea wanakusogezea mzigo wako na usafiri bure kabisa mpaka nyumbani, iwe Dar es Salaam ama nje ya Dar es Salaam. Tunao Robi Sportswear. Hawa ni wauzaji wa viatu vya aina zote, iwe official, iwe raba kali. Wanapatikana mtaa wa Msimbazi, Dar es Salaam, Kariakoo, jirani na Big Boni Sheli. Tunao vile vile Vunja Bei. E bana, hawa ni wauzaji na wasambazaji rasmi wa jezi za Tanzania Prisons, Police Tanzania na Mnyama Simba. Maduka ya Vunja Bei yanapatikana Tanzania nzima. Tunao vile vile GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji wa malori aina ya 4 na mitambo mepesi aina ya XCMG. Hii ni Mpenja TV, tunazungumza michezo kutokea Estadio di Benjamin Mkapa, Dar es Salaam.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Oh, in! Wow.